Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kiongozi na utumishi ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi nimemwona jana hapa nilipofika. Mtumishi nimemwona jana nilipofika hapa. Maana nilimwambia mtumishi sina vocha, ila niliangalia huku na yeye yuko huku. Na akasema subiri dakika moja. Nilipoangalia hakuwa anatembea, alikuwa anakimbia. Nikasema huyu ni mtumishi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kiongozi ukimwambia anaanza kutaja okay. Sitazungumza mengi kuhusu viongozi, lakini nitazungumza mengi kuhusu mtumishi. Mtumishi Paul Shija, hukulitambua hilo, lakini mimi nilikuwa ninaliangalia katika namna ya roho. Nilimwambia mtumishi nina sim card ya Voda. Bwana Yesu asifiwe. Ila hii sim card haina vocha. Na akaniambia hebu usubiri dakika moja. Nilipoangalia nyuma mtumishi alikuwa kwenye mbio. Mtumishi, mimi nilikiona hicho kitendo na nikakuheshimu sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Askofu wangu kumtuma vocha ni dharau ya hali ya juu sana. Yaani unafaa ulaaniwe na utakuwa hujaheshimu nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Samahani watumishi wa Mungu, askofu walio katika nyumba, lakini tunafaa, ukiwa mtumishi unafaa utumike. Na kutumika kunahusisha pia kutumwa. Na unatumwa na chombo kilicho dhaifu. Maana kanisani hawa ndio bosi wetu, hawa ndio walituandika kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanafanya sisi hesabu zetu na mambo yetu yanahesabiwa kule. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tuendelee na utafutaji. Ukiona haumtafuti Yesu lakini unatafuta vitu vingine, inamaanisha Kristo kwako ni siri ambayo haijafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mahubiri yako na mafundisho, wewe katika moyo wako angalia unafundisha nini haswa. Maana Kristo akiondoka hapa duniani, unajua watumishi wa Mungu inafaa tuheshimu sana, na mara nyingi katika familia zetu waka tunaheshimu sana maneno ya mwisho ya mtu kabla hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno hayo hayawezi yakaanza kufanya kazi moja kwa moja kama yuko hai. Ni mpaka afe ndo mambo hayo yawe sawa, yaanze kufanya kazi. Katika Kenya kuna neno tunatumia katika Kiingereza linaitwa will, usia au wosia. Mnaita wosia. Bwana Yesu asifiwe. Wosia huwa unafanya kazi wakati mtu yuko hai, aliyeweka yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kristo kazi yake kamili ndani mwetu ilianza wakati ule ambapo alikuwa pale msalabani na akasema, sasa kuanzia leo sio mimi, ni nyinyi. Mimi nimefanya yangu, nimemaliza. Sasa wewe ndiwe unafaa kufanya kazi ninayokuamuru leo kuifanya. Na akasema muwafundishe wayashike yote niliyofanya nini? Niliyofanya nini? Niliyowafundisha. Tuanze na fundisho unalolipeana kanisani au mahubiri. Kuna siku ambayo hata siku moja umewahi kuhubiri kuhusu Yesu Kristo? Au leo hii ninataka nisungumzie kuhusu njia ya kubarikiwa. Ambia jirani yako njia ya kubarikiwa. Tunajua njia ya kubarikiwa ni nani? Ni Kristo ndani mwako. Kwani kuna baraka inashinda hiyo? Watumishi wa Mungu, hebu nisaidie kuelewa. Kuna baraka inayoishinda dhambi kusamehewa? Hii ni baraka ambayo inakulinda hapa duniani na inafanya pia kule unajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye dhambi sidhani kama anaweza kusikilizwa kwa mambo mengine haya kama sio wokovu, kama vile mwenye haki anasikilizwa na Mungu. Umelielewa hilo mtumishi? Mwenye haki, Biblia inasema macho ya Mungu husunguka sunguka wapi? Duniani, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa yupi?
Aliyeinua moyo wake kumwelekea, huyo ndiye Bwana anatafuta. Kwa nini? Mathayo 24 pia, Yohana 4:23. Yohana 4:23 pia inatuambia kwamba Bwana, mwisho wa statement inasema Bwana awatafuta. Sasa Mathayo 6:33 inasema tafute. Kama kufundisha kwako hakutokani na mtu au mshirika fulani kanisani amefanya tukio fulani na ukapata neno, labda iwe onyo tu, lakini mafundisho yetu yanafaa yatokane na nani? Na Bwana mwenyewe ndani mwetu, awe yeye anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 16:25. Tuanze kuangalia siri yenyewe ilivyokuwa na kwa nini watu sasa hivi hawaifunui hiyo siri. Anza mtumishi wa Mungu. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Bwana Yesu asifiwe. Anayeweza kukufunulia mambo kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu. Maana Roho anatoka wapi? Mbinguni. Ukitaka kujua mambo ya mbinguni, mkaribishe nani? Aliyewahi kuwa wapi? Mbinguni. Mtumishi, umewahi kuwa mbinguni? Hamna. Lakini unataka kujua yaliyo ya mbinguni, karibisha aliyewahi kuwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho alitoka wapi? Hamna njia nyingine. Kwamba nimeona. Ngoja kwanza, anayefunua ni nani? Anayeweza tu kufunua mambo ya mbinguni ni yule aliyetumwa kutoka mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na anatufunulia kwamba siri hii inadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Hapa Paulo anazungumza kuhusu kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Maana unabii wote waliotoa watumishi wa Mungu akiwemo Isaya, anapozungumza kwamba atakuja kama mtumishi wa kuteseka. He will come or he shall come as a suffering servant. Hii ilikuwa siri kwa Wayahudi. Kwa nini? Alipokuja na walivyokuwa wamesoma vilikuwa vitu tofauti. Maana mara ya kwanza unabii unatolewa kwamba atakuja kama mtumishi mnyenyekevu. Wao waliamini kwamba atakuja ili kuwasaidia kushinda vita vyao na Waroma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika huko kutokuelewa, siri hii ilikuja kwao, lakini hawakutambua. Kwa nini hawakuwa na yule mtu wa mbinguni akawaambia kwamba ndiyo huyu? Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji, tuangalie unaposoma kitabu cha Yohana kwa kuanza, Biblia inatuambia Yohana kwa sababu toka tumboni mwa mama yake alikuwa amejazwa nini? Roho. Alipomuona Kristo alimtambua? Hakumtambua? Alisema nini? Tazameni mwana-kondoo wa Mungu apepae uovu au dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu pekee anayekufunulia wewe kutambua zaidi kuhusu Roho Yesu Kristo ni nani? Ni Roho. Kwa nini? Kristo alitangulia kutuambia kwamba atakapokuja mtapokea nguvu. Na pia ukisoma wakati anatuambia kabla ya Roho kuja, alisema natawafunulia siri zote, au atawafundisha, Atawakumbusha na kuwafundisha yote niliyowafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Nani anasema? Kristo. Sasa mtumishi, kama hauna Roho, hauna ufunuo, wala haujui chochote kilicho cha mbinguni. Yaani haujui kutofautisha cha mbinguni na cha wapi? Cha duniani. Unaweza ukaombea watu wapate magari na umesahau kuwaombea wapate nini?
Wokovu. Utakuwa umeelewa siri au hujaelewa? Haujaelewa. Ni manabii wangapi hapa Tanzania wanaombea watu wapate magari? Hawaombei kuhusu wokovu. Wengi. Maana wengi watakuja kwa jina la Bwana. Mathayo 24:24. Watatokea manabii wa uongo. Hebu tusome. Mmesema wengi, sio mimi nimesema, mimi ni Mkenya. Nyinyi wa Tanzania ndo mmewaona na mnawajua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini hapa tuko hapa kuwatambua, tuwajue na tuwatoroke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatushauri katika Timotheo wa pili 3:5 inasema watu kama hao jitenge nao, wenye mfano wa utauwa lakini ndani wanakana nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 24:24 inasema nini?
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Makristo wa uongo. Amen. Wametokea hawajatokea? Iwapo mtu anakuelekeza kwa kitu cha dunia hii, ndani mwake kuna pepo, roho mchafu ambaye anatumiwa na shetani. Kwa nini? Tunapata mfano tu wa rahisi. Yesu anapandishwa kwenye sehemu ya juu na anaonyeshwa nini? Alionyeshwa mbinguni au vitu vya dunia hii? Haleluya! Sasa hawa watu wanatumiwa na nani? Na yule mjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jitenge na watu ambao wanakuelekeza kwa vitu vya dunia hii na hawakuelekezi kwa vitu vya kule. Maana hawajali mahali utakapokaa milele, wanajali mahali unapokaa tu kwa muda. Ndio maana andiko linasema itamfaidi nini mtu kuurithi ulimwengu wote kisha apoteze nafsi yake, au nafsi yake iishi milele motoni? Hao watu tujichunge nao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siri ni kwamba iwapo una roho au mtu wa kutoka kule anaelewa na saa tunazoishi. Hizi sio saa za watu kupokea magari. Hizi sio saa au siku za watu kupokea mashamba. Ni saa za watu kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unayempa wokovu, ina maana wewe unaelewa wakati na unajua kwamba mtu huyu wakati wowote anaweza toka hapa duniani, lakini akitoka hapa duniani maisha yake ya milele umeashua, umeweka nini? Hakikisho ya kwamba hata kama amepumzika leo tutakutana naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ninahurumia sana watumishi ambao wanaenda kuzika watu ambao waliwaahidi vitu vya dunia na wakakosa kuwapa wokovu. Ninawahurumia sana hao, maana hukumu ya hao watu ipo wapi? Juu yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mtu kama umemtolea unabii akapata gari, sawa, ana wokovu? Kama hana wokovu, gari hilo hata alitumie kwa namna gani, hata kama ni unabii wa Mungu ulitimia, ukweli ni kwamba mtu huyo ataenda wapi? Motoni. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunaelewana? Sasa hivi hatuoni magari, tunaona siku yake ya kurudi imekaribia. Badala ya kusema gari lako limekaribia au pesa yako imekaribia, Kristo kurudi kwake kumekaribia. Badala ya kumwambia sasa chenye unahitaji kufanya leta hapa, mwambie mwili huu upeleke kwa nani? Kwa Kristo. Anataka autumie kwa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaelewa tuko katika kipindi cha lala salama?